Suleiman Mwalimu kwa sajili kama Simba atakuwa wamekubaliana naye na wameweza kufanya sajili, sio sajili bora ya klabu ya Simba. Kwa nini?
Kwa nini?
Mwalimu ana kitu kikubwa sana cha kuprove ili mwalimu kuweza kumpa dakika nyingi za kucheza. Tumeona Valentin Mashaka alikuwa anacheza eneo hilo, aliweza kupewa dakika na mwalimu lakini hakuweza kuprove kile alichonacho.
Kwa nini?
Kwa nini? Ni watu waliopo. Eneo analocheza Suleiman Mwalimu ni eneo ambalo anacheza Johnson Soa, magoli 13 mechi 14. Lakini pia tumeona eneo ambalo analicheza Suleiman Mwalimu, pia kuna Dese Mukwala ameweza kufanya vizuri sana msimu uliopita.
Selemani Mwalimu.
Kwa hiyo nadhani Suleiman Mwalimu ana kazi kubwa sana ya kuprove kuweza kuwa
Cha kwanza
approve kile alichonacho, lakini pia kwa kiwango alichonacho na mwendelezo wake wa performance tumeona, sioni kama ni mchezaji ambaye anaweza kumweka mchezaji.
Lakini hii inakwenda kusaidia na nasemekana kocha kamhakikishia nafasi ndani ya Simba maanake ya kuanza.
Ya, unajua coach lazima uapproach mchezaji ili uweze kumpata. Lakini coach huwezi kumpanga mchezaji ambaye hakupi matokeo, lakini kuna mchezaji ambaye yani anaanzia nje, ila kila akianza anakupa matokeo na kila ukimwanzia anakupa matokeo. Kwa hiyo huwezi kulazimisha kwamba kwa sababu nilikwambia mimi nitakuanzisha au na uhakika wa kupata namba kwamba huwezi kuisaidia timu kwa wakati huo na ulihakikishiwa namba, lakini kuna mtu anaweza kafanya vizuri kuzidi wewe.
Yes.
Kwa hiyo kuna muda tunajali ushindi zaidi kuliko profile ya mtu. Kwa hiyo kama mtu ana profile kubwa lakini hawezi kuisaidia timu, hauna haja kucheza naye kwenye klabu. Kwa hiyo tutatumia yule mtu ambaye anaweza akakupa positive matokeo ambayo baadaye mwisho wa siku unamwanzisha. Kwa hiyo Suleiman Mwalimu sio sajili bora kwa klabu ya Simba kwa muda huu na kwa project ambayo Simba yuko nayo.
Kwa muda huu.
Suleiman Mwalimu sio sehemu sahihi. Wale masteka wawili waliopo ni yani wana muda mrefu sana kucheza kuliko Suleiman Mwalimu.
Kwa hiyo unamuona Suleiman Mwalimu akija kusugua pale.
Labda
Licha ya kuhakikishiwa namba, unamuona anakwenda kusugua.
yani Suleiman Mwalimu tunazetu wengi tumemfuatia akiwa Fountain Gate kile anachokifanya, lakini pia Wydad kapewa nafasi mechi nyingi kacheza. Yani kwa uchezaji wake na klabu ya Simba the way inavyocheza na wachezaji waliosajili, Suleiman Mwalimu tunaweza kwa namna moja ama nyingine tunaweza kusema amekuja Simba kuweza kuvaa jezi za Simba na pamoja na kupumzika na kuwasubiri watu wachoke au waumie, mwisho wa siku yeye ndo aje kupata hiyo nafasi. Lakini Suleiman Mwalimu siwezi kuona kama ni starter wa klabu ya Simba.